Hapa kabla ya tupate hii maji ya Mweru Umoja, hapa ilikuwa jangwa. Penye tulikuwa tunapata maji ni about 3 kilometers kutoka hapa, na kulikuwa na changamoto ya kuwa tulikuwa tunapanda vitu kama maharagwe ya mvua. Saa ile mvua imepungua, hapa kulikuwa kiangazi mbaya sana. Tumeenda hatua mingi sana mbele tangu tupate maji, sababu chakula ni tele. Sababu tu ya kuamua kulima nyanya, iko vitu mingi sana ningelima na vifanye vizuri. Nyanya uzuri wake ukipanda tu inakuwa haraka sana, by 72 days utakuwa umeanza kuvuna na uanze kupata pesa yako. Wakati wa kiangazi kama hii utapata pesa, sababu tu ni kulima tu siku hizi ni kilimo biashara. Hii nyanya yote yenye unaona hapa haiwezi ingia kwa tumbo yangu, itaenda Kenya iuzwe. Mtu wa Turkana atapata nyanya, mtu wa Nairobi atapata nyanya, mtu wa Isiolo atapata nyanya, mtu wa Embu atapata nyanya. Hiyo ni kumaanisha nimelisha Kenya. Ndio sababu nasema kusaidia mkulima umesaidia Kenya yote. Rais wetu ni mtu wa ahadi na kutenda. Phase 2 alituahidi na tunaamini ya kwamba inakuja, sababu mikakati tunaiona na tunaisikia. Na najua ya kwamba saa hii akituongezea maji ya phase 2 tutalisha Kenya na hata nje ya Kenya.